Kifo cha Mheshimiwa Jenista Joachim Mhagama nimekipokea kwa masikitiko makubwa sana sana, kwa sababu kwanza alikuwa mdau wangu mkubwa, lakini licha ya kuwa mdau wa habari alikuwa ni dada yangu, yaani ni dada yule ambaye dada yangu amenilea, ambaye alikuwa ananirekebisha nikienda alijojwa, ananiambia pita hivi, pita hivi. Ndio nilivyokuwa naishi na Jenista. Hata juzi kushinda kwa jana, yaani kwa maana ya Jumanne kushinda kwa Jumatano, tukawa tunachati kwenye WhatsApp. Nikawa namuuliza unaendeleaje, akaniambia mdogo wangu unaendelea vizuri, kilichobaki ni kutoa tu POP. Nikamwambia basi Mungu ni mwema, kazana kusali. Akaniambia hata hivyo nilienda asubuhi kanisani. Nikamwambia Mungu ni mwema. Kwa hiyo leo ndo asubuhi sijachati naye, lakini kwenye majira ya saa 2 saa 3 nikapigiwa simu, una taarifa gani? Nikaambiwa kuhusu nini, ndo wakaniambia. Nikasema hapana. Ikabidi nimpigie mheshimiwa mwenyewe, simu iliita bila majibu. Nikampigia mtoto wake wa kwanza Victor, simu iliita bila majibu. Ikabidi nirudi kwa katibu wake, na yeye akasema anapokea simu nyingi ila hana taarifa, anafuatilizia. Baadaye nikampigia dereva wake, ndo akaniambia ni kweli taarifa ulizozisikia ni sahihi, mheshimiwa amefariki. Kwa kama hivyo mnavyoona tumekuja hapa nyumbani kwa ajili ya kufanya maandalizi, lakini kiukweli sio mimi tu, hata kwa wananchi wa jimbo la Peramiho ni pigo kubwa sana. Mheshimiwa alikuwa chagui, mheshimiwa alikuwa bagui, alikuwa anajua kukumbatia watu, alikuwa anajua kutatua shida za watu. Kila mmoja ambaye alikuwa anaweza kumudu shida yake alikuwa anasaidia sana sana. Tunamwombea kwa Mwenyezi Mungu ampe pumziko jema. Aliyoyatenda duniani mema ni mengi sana, tunashindwa kuelezea, lakini tunajua pepo yake ipo. Mwenyezi Mungu amrehemu, tumtakie raha ya milele huko aliko, atuombee sisi tuliobaki hapa duniani, lakini na sisi tunamwombea vile vile.